Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ikiwa waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote wapo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, taasisi, jumuiya na watu wenye uwezo wameaswa kuwasaidia wajane na yatima wenye changamoto mbalimbali za kimaisha. Hayo yamebainishwa na baadhi ya wakazi wa Keko Mwanga jijini Dar es Salaam wakati wakipatiwa msaada wa chakula kwa ajili ya Ftari uliogharimu shilingi milioni 5 kutoka Taasisi ya Maendeleo ya AmaniLand.
Naitwa Mwanakombo Bakari, mkazi wa Keko Mwanga B. Nashukuru sana kwa msaada huu kutoka hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaomba watusaidie mwezi huu na miezi mingine ijayo, kwa sababu hapa kwetu kuna watoto wengi sana wenye mazingira magumu, kuna wajane katika mtaa huu ni wengi. Kwa hiyo msaada wao kwa sasa walivyoanza, tunawashukuru na tunawaomba waendelee na msaada huu, na tunawaomba wengine wanaojiweza waje pia kutupa misaada, kwa sababu hapa Keko Mwanga kuna wajane wengi, kuna watoto yatima wengi. Kwa hiyo tunaomba hao wengine wanaojiweza pia waje watoe misaada kama hii. Ehe.
Kwa majina naitwa Rashid Amani Omari. Ni katibu wa taasisi ya AmaniLand Development Foundation. Leo hii tupo hapa Keko Mwanga tunagawa iftari kwa familia zile ambazo haziwezi, zipo chini. Kwa hiyo tumeamua kuanzia hapa Keko kwa sababu ndipo ofisi yetu ilipo. Kwa hiyo tumeamua kuanzia hapa kabla kwenda mbali, tumeamua kuanzia maeneo ambayo ofisi yetu ipo ili kujua watu ambao wanahusika na matatizo hayo. Ofisi yetu sisi inajikita katika misingi mikuu mitano. Kuna elimu, kwa hiyo tunashughulikia masuala ya elimu kama kuwasupport watoto kwenda shule, watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu. Pia tumejikita katika afya. Afya tumejikita pia kutoa huduma mbalimbali kwa watu ambao wameshindwa labda kulipa fedha za matibabu, kusapoti project za afya na mambo mengine. Pia katika mazingira tunatoa elimu kuhusiana na uhifadhi wa mazingira, pia jinsi gani tunaweza kutunza mazingira yetu na kuweza kuondokana na ile joto kali la dunia. Sio hapo tu, pia tumejikita katika swala zima la community development, kwamba kuna watu wanaweza kutokea majanga. Hii tunaita kwamba ni emergency relief, kwamba tunaweza kutokea majanga, moto, mafuriko. Kwa hiyo inapotokea vitu kama hivyo, sisi kama AmaniLand Development Foundation tupo mstari wa mbele kuungana na jamii kuweza kuwa support katika vitu vya namna hiyo hapo. Target ya mpango wetu huu iftari packages distribution, tumetarget watu 500. Katika watu 500 ni mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa tumetarget watu 50. Hapa maeneo ofisi yetu tumetarget watu 50. Baada ya hapa tunatarajia kufanya nyingine Lindi, Ruangwa. Kwa hiyo tukitoka hapa Jumapili tutakwenda Lindi, Ruangwa. Na kabla kwenda Lindi Jumatano tutakuwa tuna program Zanzibar. Pia tutakwenda kule kwa ajili ya kutimiza watu 150 kwa hatua ya kwanza. Tunawakaribisha, nafasi bado zipo nyingi na wahitaji ni wengi sana. Kwa hiyo yoyote yule anayeguswa na masuala kama haya, tunamkaribisha, nafasi zipo nyingi sana, unaweza kuwasiliana na sisi ukafika ofisini kwetu. Tulizozitoa hapa, tumetoa mchele kilo 5, tumetoa package ya familia, familia moja moja. So ya mtu mmoja mmoja ni package ya familia ambapo tumetoa kilo 5 mchele, kilo 5 ngano, kilo 5 maharage, kuna pakti 2 za tambi, pia tumetoa lita 1 ya mafuta, chumvi na majani ya chai na sukari pia. Hivi ni vitu ambavyo tumevitoa. Gharama mpaka sasa tumegharimu shilingi 5,940,000, ndio gharama ambayo tumegharamia vitu hivi kwa phase ya kwanza ya watu 150.
Naitwa Mwema Sanga, ni mkazi wa Keko Mwanga B. Awali yote, baada ya kumshukuru Mungu, tunaishukuru taasisi ya AmaniLand Foundation kwa msaada wao wa iftari ambao umekuja katika wakati mwafaka, kwa sababu kama familia wakati mwingine na mimi kama baba tunakuwa tupo katika mazingira magumu, hatuna kipato. Kwa hiyo msaada kama huu unaweza kutupushi kuendelea kufunga vizuri mwezi huu wa Ramadhani.